Record. S Record.
Sasa kama umerogwa, mimi ndo nitarogwa zaidi ya kwako wewe.
Mke wangu nisamehe.
Naomba niache.
Nisamehe mke wangu.
Mimi mwenyewe ndo banzo banzoka tunda ndogo soka ya kuisha utamu usiniteme kwa karanga za kuonjesha ubaya ubwela ukipiga la kushoto na piga la kulia simuachi Mungu kudabi.
Umenielewa eh? Oya, mimi kwetu Uzalamuni ndo nakwambia hivyo. Kwetu mimi nakusema mpaka utakufa. Mimi kwetu nakwambia hivi, singi uchawi, hakuna cha nini, nakusema kuanzia sasa hivi mpaka kesho, na wewe utarudi nyumbani mshamba wewe.
Wewe usionyeshe kidole usinitishe, toka hapa.
Ah eh?
Na mimi kwetu uzimuni.
Na wewe nani? Wewe nani?
Kwetu mimi uzimuni. Uzimuni uginingini. Ndio ninapotokea mimi.
Au sio? Unanitisha.
Uf. Yaani
Unanitisha? Umenye kama mposi.
Tuangalieni kwa macho.
Au sio?
Kwa macho.
Au sio?
Macho.
Au sio? Wewe nisikilize.
Wewe nani? Afu mbona huna adabu wewe mkaka?
Wewe usinicheki kidole. Usinionyeshe kidole.
Kuanzia leo ninazungumza kuanzia sasa hivi. Babu, tumeweka mpaka hakuna cha udalali. Mimi na wewe. Hakuna cha nini. Mimi na wewe, mimi wewe paka, mimi panya. Leo tu.
Wewe unakula cha mpande huu na mimi nakula cha mpande huu.
Na mimi nakula cha mpande huu. Wewe kuanzia leo kudadadeki. Hakuna ushemeji mpaka huyu arudi kafu wewe. Mashemeji, mbona unafanya hivyo?
Wewe ni nani kwani?
Watakuwa manyani.
Mbona mnijibu akina nani? Mimi mbona siwaelewi?
Watakuwa manyani mke wangu, watakuwa manyani.
Wanakuja wanatusi, wanatukana maneno mengi. Mimi sikuelewi mume wangu ujue.
Ndani.
Kuna nini? Mbona sielewi?
Ndani umo. Yaani kudadeki zake. Pale wametoa password. Yaani wajifanya wananiweza wanaleta michezo. Huyu kakichochea moto wake wa kifua anataka kuja kushindana fire extinguisher. Kudadeki wamentilinganya, yani hao wamenichezea kusorogwani. Hii wamegusa. Naanza na nani? Hapa naanza na nani? Huku.
Kudabila.
Kijana mchawi.
Vipi, mbona haihai hivyo?
Salamu kwanza, habari yako?
Punguza pressure. Alafu mweke Mungu mbele. Ehe. Kulikoni? Mbona hivi?
Bwana mchungaji, na matatizo. Labda tu nikueleze. Mimi nilikuwa na mke wangu nyumbani tumelala usiku mzima.
Ndio.
Lakini naamka asubuhi mke wangu simuoni.
Yangu. Ori. Haya si maajabu haya. Sisi na wawili huko. Sasa ipo wapi?
Nikiangalia ile milango yote ishafungwa.
Tulifunga ukatokaje sasa?
Ori mke wangu. Ina maana mpotea kimaajabu maajabu. Hasa katika anga zangu za kumtafuta nitafuta nikamuona yuko dukani. Ila cha kushangaza na cha ajabu namuona yupo na yule kaka mchawi ambaye ni baba mwenye nyumba wako wewe. Ori. Ori. Ori mke wangu. Ori.
Wewe ni mshenzi eh?
Ori, tatizo nini?
Wewe unanishika mbona unanijua?
Ori, mimi mumeo.
Eti mume wangu, wewe kwa mume wangu, unaanza kwa na mimi wewe? Alafu nisikilize. Uoshenzi wenu huko. Mbona ukuta tu watu wamesimama na mastarehe, wewe unakuja habari za mke wako, mke wako na mimi mkeo.
Mke wangu umetoka nyumbani bila taarifa yoyote.
Mume wangu. Msikie huyu mchawi huyu.
Una mume mwingine zaidi yangu mimi?
Ukome, nitakupiga vibao mimi.
Naona unajiachia, eh? Unajiachia.
Wewe unaweza kuwa na mke mzuri kama huyu. Mtoto nyama nyingi kama Sanjashe. Eh? Alafu wewe nakuona ona unapita sana kwenye saiti zangu, unapita sana kwenye njia zangu. Alafu kukulea kwangu sio sababu wewe nakulea lea eh. Eh? Wao hujiachie sana. Sasa nisikilize. Ili kama movie, kama ni mfuatiliaji mzuri wa movie, mfuatiliaji mzuri wa movie, wana vile vipande vyao vile kabla movie haijawa kamili, wana vita vitiza. Hii teaser. Movie kamili bado.
Hem, ngoja kwanza. Unanichanganya kidogo. Yaani unazungumzia nini? Unazungumzia ushirikina, unazungumzia uganga, unazungumzia nini?
Huu ni uchawi. Na mimi mke wangu namuhitaji, na kwa jinsi anavyonipenda mimi mke wangu hawezi kufanya vitu kama vile. Ule ni uchawi tu baba mchungaji.
Nisikilize blaza. Usiamini sana ushirikina. Unajua binadamu wengi tunaamini sana ushirikina, nguvu za giza. Aliyakuwa sisi tumeumbwa na Mungu aliumba mbingu na nchi na vilivyomo hapa duniani. Sasa ukiamini ushirikina hautakufikisha sehemu yoyote. Muamini Mungu, muweke Mungu mbele, atakusaidia.
Mchungaji, nimeomba sana Mungu. Nimeomba sana Mungu. Nimeshindwa. Majibu hayaonekani. Mpaka sasa hivi Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Mpaka nafika pale nimemuomba sana Mungu lakini amenikataa.
Hapana. Mungu upima imani watu wake. Kama kweli umejawa na imani ya Mungu basi atakusaidia. Na sio lazima Mungu ajibu wakati huo huo. Mungu anajibu pale anapoona sasa huyu kanirudia. Sasa nikusaidie kitu kimoja.
Ndio.
Nafikiri ulikuwa unaelekea kwa shemeji yako.
Ya.
Sawa, sasa hemu tuongozane kwanza. Tunaweza tukafanya jambo.
Sawa.
Tegemee Mungu. Amen.
Yaani kuna masiala kucheza nayo, mimi sio masiala kucheza na sister yangu. Mimi wewe kuletea ujinga. Kuletea ujinga mimi yote. Yaani mimi kuletea ujinga. Unakuja hapa sometime moja eti oh kimeenda kimerudi, yaani wewe yaani bitch. Hili halifanani na muhusika, halifanani na muuza njegere, halifanani na udalali. Babu, fikiria, tulia, fikiria. Nilichokufanya babu, amekuchokonoa babu mwanamke vilondo, fikiria. Nifanye fanye. Okay. Huyu dem ndani, dem ndani, alafu dem kwanza yupo. Wewe nani? Wewe? Nani? Nani Fatuma Aisha, nani Nurdini, nani. Wewe! Yule mke wangu nimevurugwa sana.
Tumainie Bwana tutakusaidia.
Hey, hello. Oya baba mnolela baba kapatikana. Baba mzee Likwete, baba mzee Likwete fundi huyo kapatikana.
Kweli?
Baba kuna mganga anaitwa mzee Likwete fundi mwenye.
Bwana, kijana wenyewe unamjua mwenyewe. Ni mchawi sana. Kwa hiyo inabidi awe fundi fundi kweli.
Nini? Sikia. Okay. Ili deni eh? Kanikimbia katilinganya au sio? Alafu mwisho wa siku nimeachwa, nimesipwa na kijiji, nimekosa demu, nimekosa nini, nimekosa na dadangu, nimekosa na dadangu. Alafu Mbona anachukulia poa, anakuja kuchukulia sometime moja ni kama ananiweza, yani anachukulia ananiweza yani kwa vitu vidogo, au sio? Hiyo kwa uchawi wake, au sio? Okay.
Basi mimi nilisahau kwenda chooni, kanikumbusha. Njoo. Basi sawa, mimi nakuja. Sawa sawa. Haya. Bwana mchungaji. Nakuja, tangulia, nakuja. Tangulia.
Hapa ni kumkata. Hapa ni kumkata. Oya. Oya. Wanangu. Wanangu. Mimi maisha yangu yote nilikataa dhambi. Ila leo utanisamehe. Wewe utanisaidia, ila Mungu utanisamehe. Kuna watu unajua wanachukulia poa, na tuna sisi wanangu sometime moja kama tunalegeza, tunaona poa udalali udalali, tunapenda kuuza uza, tunapiga hivi, tunadalalia hadi hivi. Wamesahau kama sisi wenyewe ndo wenyewe wanangu tunapiga zigzaga kutumia sindano ya mkono, suruali zetu tangia kitambo enzi hizo tunasomea chini ya mti. Mti. Ngoja kaonyeshane show.
Wewe. Vipi? Mbona ai inashoka?
Babu, naomba nisikilize, sawa? Toa miguu yako, tatua, mimi nipite.
Hebu nisikilize kwanza. Mbona ayai inashoka na kuni iko hapo unaondoka na shoka. Unaenda wapi?
Oya, nisikilize. Narudia tena. Naomba tatua miguu yako, eka pending kabla sijaikata nikafyeka hii, sawa? Mimi mwenyewe hapa leo swala udalali sina.
Hebu nisikilize kwanza. Hebu kwanza nisikilize. Tumuogope Mungu. Mguu ni wa kwako. Hebu twende kwanza tuongee. Twende kwanza tuongee.
Brother, hivi unaamini kwamba udalali mimi mwanangu udalali nishaacha yani? Oa, nisikilize. Sina vyumba hapa nilipo. Sina chumba, sina ardhi, sina nini, sina nini, usina nini, sina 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 nini. Ba mdogo, mimi hapa nina vita tu, zimejaa vita.
Hebu ngoja. Hebu subiri kwanza. Subiri kwanza, nisikilize kwanza nikwambie. Alafu penda kusikiliza. Usipende kujibu tu kabla hujasikiliza.
Nikuulize swali. Hivi wewe una sister, yani hapo ulipo nyumbani kwenu kuna sister yani, au wewe ulipo hapo una dada yani, una sister yani yule ambaye unamkubali kindaki? Unajua sister ni kitu kimoja kigumu wewe. Yani yule ambaye umetoka naye tumbo moja, ukicheka cheka ukimisi kumzingua mtu unamfuata yeye. Eh bwana sister naomba niko na unamchukua, ukikaa umeboreka unasema mimi demu wako unamfuata yeye, unamzingua zingua. Hivi nikuulize swali, wewe kama wewe una sister?
Okay. Twende unavyotaka wewe. Dada sina.
Umeona sasa? Sasa sikilize ba mdogo. Mimi mpaka sasa hivi sina time. Siongee na watu ambao hawana sister. Samahani bwana mtumishi. Naomba sasa mimi nilipojaa hapa nimekuambia nimejaa dhambi na midamu damu kibao. Yaani hapa nina gazabu zimefikia hapa kwenda huko mbali. Naomba tukaelewane vizuri, sawa?
Hebu ngoja.
Ili
Ngoja. Nisikilize. Ujio huu ni wa kwako. Nilikuwa na shemeji yako.
Oa wewe. Oa, joka jokeri. Ah, kama utumbo babu. Toka nje na Mungu apate kukuona.
Unajua nje huko lazima tukae kwa tahadhari tahadhari huko. Shakuwa danger.
Vipi hapa?
Sawa.
Chukua je.
Buku hiyo.
Vipi?
Safi.
Mbona kama utumbo?
Ah, kunje bwana mimi nishakuchoka huko. Ah.
Ndo inabidi uzoee. Sikia hapo mwanangu, hapa nataka nitoe kitu hapo cha nature.
Kwa inabidi ukae kwenye chanecha. Ah, mimi dai.
Hapo ugali mdongo.
Dongo lile.
Hapo nimeishiwa mkaa.
Sawa. Na mimi nisingekuja huku kwa sababu ya shemeji yako.
nisikilize sasa. Wewe unakuja kuniambia habari za shemeji yangu, wewe unamjua ule kavu. Tena usije kunipanga habari zako za ule mshikaji. Oya. Huyo mshikaji unaongea hapo ndo huyo mshikaji aliyosababisha michakato yote mpaka inakuwa.
Oya ba mdogo huyo ndo kaita ujinga kaenda kutitibuana huko, sio anaenda kutitibuana, unaambiwa kutitibuana, anaenda kutitibuana katika mashamba ya watu. Mimi nakuja kutetea, kumbe nakuja kutetea dhambi ambayo nakuja mimi sometime itakuja kuniathiri mimi, yani imekuja kuniathiri kwenye upande mkubwa, yani mpaka nasema upande mkubwa, yani cha mpande huu, yani nikimaanisha
Sawa. Yaani yote sawa, tuko hapa kwa ajili ya dada yako huyo huyo ambaye unamzungumzia wewe hapa. Na alafu ni labda nikukumbushe kitu. Hakuna binadamu ambaye hana dhambi, isipokuwa dhambi zake anazitengeneza mazingira gani. Sijui umenielewa. Kwa hiyo sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja.
unakuja kutoa neno, unakuja kutoa neno kwa mtu ambaye yani michizi unikilipa maneno yanatokea huku.
Nisikilize. Hebu nisikilize kwanza. Hebu nisikilize. Nisikilize nikwambie kitu. Mimi mwenyewe nilikuwa muuni kabla ya kuwa pasta. Sijui unanielewa? Nilikuwa muuni kabla ya kuwa pasta. Lakini huo uuni unaenda una mwisho wake. Mwisho wa siku utaangukia tu pabaya. Hebu nisikilize.
Babu, mwisho ndo huu. Mwisho babu ndo huu. Hii, oya, hii, oya, mama. Hii, oya, mwisho ndo huu. Mama, naenda kumkata na mtia mikono, inawezekana amchukue sister yangu kiroho mbaya. Amchukue sister yangu. Mimi dalali wake kitambo ba mdogo. Mimi dalali wake tokea enzi. Mimi dalali najulikana kitambo, ujue nimeacha une kwa sababu ya sister yangu, ujue ule aolewe nimempa ule kijampule kaenda kufanya mambo yake kamsabi. Yule mimi nitamalizana na baadaye. Ila masuala ya sister yangu ba mdogo, naenda kumaliza na kama ndo mwisho wangu mbaya uwe mbaya, yani kama mbaya chuma.
Sasa huwezi kumaliza kwa shoka. Dada yako anahitaji maombi ya kutosha. Umpate, lakini sio kwa shoka.
Kafia kwenye panga na panga linamfia mtu, panga la shume limempiga panga, panga la machete likampiga panga, pangani panga upanga kwetu sisi ni upanga.
Ndio hivyo hivyo.
Ndo hapo sasa nitakumtia bunge. Umeloud speaker au umesikia? Okay, ngoja.
Ngoja ngoja.
Ngoja nini?
Sauti.
Wewe pastor acha uoga ba mdogo, sikiliza. Hapa hamna sauti, huenda hii. Ngoja tuangalie. Wewe unakuwaje muoga? Wewe pasta gani? Wewe pasta miama? Wewe pasta miama nini? Wewe vipi? Tulia kwanza. Huenda kama sauti. Sasa wewe kipasta pasta, mimi napiga kia kwangu. Eh bana, sagodi. Eh bana, kama kuna jitu limenilegezea, brother life lenyewe. Eh bana, kama dada yangu asife ndo atoke, yani ndo ya mwisho. Sikia wewe. Wewe nisikilize. Kuna vitu vya kuachana navyo. Si unaelewa zile? Wewe sikiliza.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Sauti inatokea kwenye hili gogo.
Ndio mimi nakwambia achana navyo, kuna vitu vya kuachana navyo, sawa?
Ni ngoja kwanza nisikilize. Ndo mambo haya ambayo mimi ndo maana nilikwambia acha ubishi.
Yeah,
Tatizo lako wewe ni mbishi.
mimi nimekwambia muda mrefu sana ubishi acha. Umeona sasa ubishi hivi vitu vingine vya kuachana navyo tu, sio?
Sasa huyu ni mtu.
Mtu.
Huyu mtu kwa sababu sauti inatoka hapa. Nguvu za giza ziko hapa. Na huyu ni mtu anahitaji maisha kama wewe unavyohitaji maisha ya dada yako. Ndio hili hapa.
Ah, basi toa ile shoka ba mdogo, toa kabisa hapo, mtoe kabisa, sisi pasta.
Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mimi nipo kwa ajili tu ya maombi. Hivi vitu vingine vya kutumia nguvu mimi siviwezi.
Huyo mboi wewe naye muoga kweli yani. Mimi nilikuja kukutana na pasta, sijui pasta gani.
Hebu toa hili shoka.
Wewe ba mdogo nisikilize, wewe ndo mtu wa Mungu. Toa shoka. Baba toa shoka.
Hebu toa hili shoka. Toa shoka kwanza.
Baba nisikilize.
Toa shoka, Mungu atatusimamia na Mungu yupo mahali hapa. Toa hili shoka.
Na mimi nasema hivi, Mungu atatusimamia, Mungu atakuwa na wewe, mtu wa Mungu upo. Toa shoka ili, shoka la panga, shoka la bao, shoka vishoka shoka, toa.
Hebu ngoja kwanza. Uhuni usizidi sana. Ukizidi sana uhuni, na maana Mungu atatuacha na uhuni wetu. Hebu toa hili shoka. Tusibishane, toa shoka. Toa shoka. Muamini Mungu, toa shoka. Toa shoka.
Baba nisikilize. Naomba tu twende sawa, sawa? Usije ukaniona mimi kama nakaa hivi kwanza Vitu vingine mimi hata sina mpango navyo. Mimi udalali sina, umeona mimi?
Nisikilize kwanza. Hatuzungumzii masuala ya udalali.
Toa shoka hiyo.
Ngoja kwanza. Toa shoka.
Toa wewe.
Toa wewe shoka.
Oh, yani nimekutana na mapadri wengi, yani huyu, yani upadri huyu muoga, yani muoga kishenzi. Blaza, mapadri una baridi.
Sikiliza, toa shoka. Tufanye maombi.
Maombi.
Toa shoka.
Sijavuta lakini ba mdogo.
Achana na habari ya kuvuta. Toa shoka.
Una wewe una urahisi mwenyewe kulitoa. Mimi si nakwambia kuutoe hapo umeshindwa, unakuja kuniambia utoe. Tulia hapo.
Toa.
Usije ukanikimbia ba mdogo, masuala kukimbiana tutaki, mimi natoa.
Toa shoka.
Kwanza ile mimi nimelipatia wapi kwanza?
Usianze kuuliza umenipatia wapi. Toa shoka.
Mlishio maisha mengine wachawi. Ah, maskini. Hey! Hamna, umeona uoga tu, nimekutekenya, hamna kitu hapa. Hapa hamna kitu.
Sasa nisikie. Nisikie ndugu yangu. Hebu kila mtu tuweke imani moja. Tuombee hili tatizo liishe.
Wewe na unamuomba yule shehe nini? Yaani unaomba maiti damba mdogo, yani katika vitu ambavyo umevichanganya ni sisi kuniomba mimi.
Hebu nisikilize.
Mimi naomba nini?
Nisikilize kwanza. Nisikilize kwanza.
Nitakusikilizaje mimi naomba nini? Sijui kujiombea wala kuombea maandazi, chakula kuombea sio chooni nikasiombi.
Nisikilize kwanza.
Yaani mimi sijui kuomba, naanza vipi sijui. Sasa nitaombaje ba mdogo? Mimi nataka mimi mambo aje je kuniua babu? Mimi najua kuvuta tu.
Basi nahitaji utulivu wako.
Utulivu tu. Ah baba, mimi nimebaki hapa. Utulivu tu. Nisipige kelele yani. Yeah.
Kaa kimya.
Asi ndo nisipige kelele.
Usipige kelele.
Haina noma, mimi sipige kelele hapa nilipo.
Poa, tulia basi. Unajua mimi mwenyewe nilikuwa muuni kabla ya kuwa pasta.
Baba, mimi nimepiga kelele au nisipumue nayo? Haya basi nipumue pia hivyo.
Mimi nilikuwa muuni kabla ya kuwa pasta.
Haya poa, haina noma baba. Pasta wewe, mapasta bongo yani mpaka ufanye vitu vingine yani kwa tusipumue, wenzako anaomba kwenye maspika kule ukina Mwamposa anakuja kufanya vitu vingine na kutukutia vitu gani naye bwana? Ah. Piga kelele. Jomba.
Nikitaka kuoga naogeshwa, na hata kubebwa nabebwa.
Maji
Ngoja kwanza, subiri basi tuelewane.
Kuna nini?
Masikio yako hajasikia kama masikio yangu.
Sijasikia chochote. Au ni yale?
Nani sasa hapo?
Nenda ndani
Ndani babu.
Vipi?
wewe, nenda ndani bwana. Ndani mo.
Kijana mchawi. Bismillah.
Sasa
Salamu alaykum. Asalamu alaykum.
Bismillah. Alhamdulillah. Salamu
karibu kwenye dunia ya uroho.
Nyinyi twende masia.
Asante.
Oya. Lile gogo liko wapi kwa nini? Hiyo baba mdogo, ile gogo liko wapi?
Gogo ndugu.
Ah, hiyo michezo ya mavo hiyo wanangu hiyo. Hiyo michezo ya mavo hiyo ba mdogo ujue hiyo. Ehe, baba. Wewe. Kulikoni? Kulikoni baba? Ehe. Kulikoni? Hebu nipange vizuri baba. Kulikoni? Huyu baba aongei hapa. Ni kama vipi tumtie ngumi za uso, huyu baba aongei.
Hem, tulia kwanza. Tulia kwanza. Ustazi, punguza kidogo jazba.
Pastor.
Kisha tueleze.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu
Amen.
kwa kupa nguvu Pastor kuja kunisaidia hapa.
Namshukuru kweli. Bila wewe ungekuwa chizi.
Nasema asante sana.
Amen.
Jana.
Pole, maana ndo nakwambia ukweli yani hapo cha msingi ni kushukuru kweli maana
Asante. Ndugu yangu, tangia nimefika hapa mji huu, mtu wangu wa karibu na kumzoea wa kwanza ni wewe.
kulikoni? Na ni kweli na mimi ndo maana nakudai na nakudai hela nyingi kweli yani. Hapa karibia nakudai 500,000.
Si wewe. Kamwambia mkewe. Wewe mkewe. Ah, wewe itani. Da. Wewe kitu. Bwana
Ah, ngoja kwanza bwana kwako kule.
Ah, kwangu wapi wewe mjendo hii bwana.
Nyie nisikilizeni nyinyi. Nyie mpwa. Sikilizeni. Sasa saa ngapi?
Sasa bajua alama sana kitazama tumeshachana na wewe sasa fuata sana.
Saa 7 eh? Saa 1:02, saa 7 eh? Sasa nisikilizeni, tena nisikilizeni kwa makini.
Sasa.
Naombeni hayo masikio yenu mnipe mimi. Tunaelewana sijui? Mnipe masikio yenu. Kuanzia sasa hivi kila mtu atafute selo yake.
Selo tena.
Kila mtu atafute selo yake, aingie kwenye selo yake.
Jamaa nitakufanya. Mimi naenda kununua mkaa.
Hapa hakuna kwenda kuchukua mazingira ya mkaa wala kwenda kuchukua mazingira ya mke.
Sasa mimi nataka nitoe kitu.
Tuelewane. Tunabishana au? Nyanyueni kongolo zenu hizo. Kila mtu aingie kwenye chumba chake. Kuna ule msanii yule wa kibongo anaitwa nani yule? Diamond yule. Ehe, Diamond yule. Alisema ukilala lala salama, kumbatia mito yenu. Ah, sasa hivi wote ndani kakumbatieni mito yenu. Kulala.
Da.
So,
Mkaa sasa hapo mimi mkaa nishanda vitu pale bwana.
hii ni amri na sio ombi. Kulala. Kulala.
Kwa hiyo tutakula tunachokiota.
Ndotoni.
Oya, oya wewe joka.
Oya.
Oya mwanangu wewe ukiota unakula minyama nini mikuku nini michikeni na nibakishie mwanangu.
Na wewe ukiota unakula wali basi utanibakishia mazingira hapo.
Hey, kulala.
Nimekubali tunaenda tunabaki. Hii nyumba ingekuwa kama nini Hollywood ndani.
Ndani. Tuwaleteana michezo eh. Hizi zinaitwa habari za ndani za kimataifa, maisha, michezo na burudani eh. Sasa ngoja tukaoneshane burudani.
Ilikuwa katika matembezi yangu wiki iliyopita, kuna mtu alikuwa nimemsaidia huko mashambani. Alikuwa katika hali mbaya, ila mimi nikamsaidia huyo kijana. Na yeye ndio sababisho la mimi kuwa hapa.
Sikiliza kwanza pastor. Wewe nani? Mtumishi wa Mungu, sawa? Subiri kwanza taratibu tuelewane. Unamaanisha kuna mtu ulimsaidia, huyo mtu si so shemeji yangu alikuwa mfupi.
Ni mfupi, ana kidali kidali.
Kidali kidali. Oh, hapo kama Waswahili tukijua jambo lazima tupige kama ng'ombe. Oh.
Huyo ndo shemeji yangu. Huyo ndo mwanzo wa matatizo na ndio maana mimi nikakwambieje, hapa haiwezekani mimi niende ikafanya ya kwangu, ba mdogo.
Hebu nisikilize kwanza.
Yule tunaenda kumkatakata kule.
Hebu nisikilize. Wewe muogopi Mungu?
Wewe unamuogopa, muogopi. Mwenyewe namuogopa. Na kwa nini na yeye mwenyewe mpaka anafanya vitendo vile si amuogopi Mungu?
Basi tulia basi.
Tumuogopi.
Ustazi endelea.
Yeah. Na haikuishia hapo. Nilipofika nyumbani kwenye safari hiyo hiyo kumtoa yule kijana pale, alifika huyu kijana mnamuita kijana mchawi. Ndio alifika pale nyumbani.
Oya, nisikilize pastor, sawa eh? Mimi naomba tusikilizane. Katika sekta hizi naomba tusikilizane tena tusije tukachenchiana. Oya blaza, hapa hakuna usalama. Si unanielewa? Hili ndio nyenzo la kwenda kulibadilisha. Yule kwenda kumkata miugogo, yule na mwili wake ulivyokuwa kama mbao ule, kuna deki naika kimkono na picha naika huku na picha na mgawanyisha naenda kumtupa spenko.
Hebu nisikilize. Kwani wewe ulikuwa hujui kama yule ana nguvu za kishirikina?
Sio hivyo sasa.
Ulikuwa hujui? Na kwa nini uliwapangisha watu pale?
Najua. Yes, michongo.
Nikiwemo na mimi.
Sawa. Michongo ya hela hiyo.
Kwa hiyo hata wewe ulihusika kwenye hii dhambi. Kwa hiyo naomba utulie ili usaidie.
Dadangu.
Basi tulia ili usaidie.
Dadangu.
Endelea.
Pastor, hadi kufika hatua hii nilipo hapa, hadi kufikia hivi nilivyo, huyu kijana mchawi, huyu kijana alikwenda kunikodishia shamba ili nilime mazao yangu ambayo nahitaji mwenyewe.
Sawa, masuala yanaingilia wapi maombi bwana?
Hilo shamba alikwenda kunipeleka huyu kijana, nilikuta mambo kama yale yale, kama alivyosema mwenyewe, kuna shemeji yake nilimuokoa na huko kuna watu niliwaokoa pia. Niliporudi nyumbani kukaa, yule kijana mchawi alifika tena nyumbani kwangu.
Wewe umekodishwa
Alipofika nyumbani kwangu akaniambia, wewe ustadhi unanitafuta sana. Bwana, akanikemea na tukagombana sana.
Sababu ninajua kwa ajili ya mitandao. Ila mimi namwachia Mwenyezi Mungu. Mimi nasema inshallah.
Shenzi. Hiyo inaitwa excellent tiki vyema ama kwa kizungu good. Kwa Kiswahili tunasema safi. Au sio bana? Naondoka na wewe. Wewe. Sasa mizigo ya nini? Uko nena wapangaji huko? Mpangaji jirani zawadi yake anaenda kujitifulia. Utachochea wewe mpaka usemeki nini? Sina shida na wewe. Hiyo imeisha. Mimi ndio kijana, malizia mwenyewe.
Wewe uchawi bongo.
Akaniaga. Aliponiaga pale, ghafla mimi najishangaa tu nipo kwenye shamba nakuta watu wengi, yani watu tofauti tofauti wapo huko. Na hatari sana. Yule kijana hatari sana. Yule kijana mchawi ni mchawi kweli.
Wapi huko? Mbali.
Huko mbali kwenye shamba lake yule kijana.
Ndani humo kwenye.
Sasa kwa taswira tu, wakati yule kijana anapokuja pale, mara nyingi sana, sababu hata mimi kidogo ingawa nilikuwa huko kwenye mateso, lakini Mungu ndio alikuwa amenitanguliza mbele. Taswira yangu ilikuwa namuona yule kijana anatumia sana nguvu zake zipo kwenye mlango wa nyumbani kwake.
Kwisha. Kwisha baba. Kwisha. Kuisha, naambieni kwisha. Yaani hilo swali limeisha.
Pastor, msikilize kijana basi.
Hebu nisikilize kwanza.
Baba, kumbe zipo kwenye mlango.
Nisikilize.
Sikiliza baba. Yaani pale unafika kwenye ule mlango, baza nisikilizeni.
Hebu nisikilize basi.
Hiyo kwisha. Yaani unapasua ule mlango kwa
Hapana, sio kupasua mlango. Ule mlango haupaswi kuupasua. Yule nguvu zake zipo kwenye mlango wake au milango yake nyumbani kwake. Inachotakiwa ili awezekane yule kijana mchawi yule, ile milango yake kwao.
tunaenda kuvunja.
Hapana, sio kuvunja. Ile milango yake inatakiwa ifungwe. Ule mlango wake mkubwa ule ufungwe.
Ifungwe.
Ukishafungwa ule mlango wake mkubwa, yule anakuwa ana nguvu tena. Pastor, yule kijana anatumia nguvu za mlango wake nyumbani kwao kwake.
Baba. Sasa shughuli muda wote mlikuwa wapi hapo kama nyinyi mimi nikampate sister yangu kimazingira?
Kwa hiyo kinachotakiwa pale, inatakiwa ule mlango wa kwake ufungwe.
Ah, ndo mambo yanakuwa.
Ukishafungwa ule mlango wake, yule anakuwa ana nguvu tena.
She. She.
Hapo mtamuweza kwa kila jambo.
Nashukuru.
Hawa vijana.
Kumbe kuvunja kufunga tu.
Hebu nisikilize kwanza. Nisikilize.
Sasa tunaenda pale tunafunga papa.
Nisikilize. Nisikilize kwanza.
Hawana.
Nimekwambia kuwa mwingi wa kusikiliza na sio kuropoka ropoka. Mimi yale yote nayajua. Umenielewa? Kwa muda mfupi tu ulionipeleka pale kuishi, kila kitu nilikuwa nakijua. Na baadhi ya vitu vingine nimesababisha mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Sasa usiwe mwingi wa kuongea ongea na kulopoka lopoka. Msikilize mtu tujue tunafanya nini.
Sasa hapo ushamsikiliza tatizo, wewe mtu wa protocol unajikuta mtu na unaenda kwa ngazi serikali nyingi, siku hiyo umeenda kwa mjumbe serikali za mitaa, blaza za vitu vingine vitakiwa serikali za mitaa, unachukua bomu unafanya kata unalitupia hapo, huyu kashatoa protocol, ni kwenda kufunga.
Bwana Ustaz, nisikilize. Mimi nafikiri sisi tunashukuru pia kwa ushirikiano wako na tumekuelewa, lakini pia pole kwa changamoto ambayo imekutokea kwa muda mfupi.
Asante sana.
Ehe, na mimi nikuombe tu kwa hali uliyokuwa nayo tukuache ukapumzike.
Mimi nasema inshallah, na pia pastor, hii kazi wewe ndio unatakiwa uimalize kwa kweli.
Sasa
Sababu mimi hadi nilipofikia hapa, hapana, ni mchafu sana.
She. Na kweli sasa mimi ninachokuomba Sheikh, na wewe mwenyewe nenda
haina shida. Wewe nenda kapumzike.
Asante sana pastor.
kapumzike,
Kila la heri.
Amin.
Mungu awatangulie.
ila baba hela yangu
Kijana, asante sana. Mungu awatangulie.
usijamalize
Kila la heri. Na pesa yako ipo.
Inshallah. Inshallah. Sasa hapo
Pastor,
Sasa unampa pesa ya nini? Shamba lake.
hapana.
pesa si yangu naye shekhe vipi? Kapumzike basi shekhe, sawa eh?
Shehe, tutaongea.
Haina shida.
Achana naye huyu kashaanza kuleta ujio.
Mungu akutangulie.
Haina shida.
Hela hiyo. Shehe. Hiyo mbona mimi hujanipa na mimi hiyo?
Inshallah kijana. Kila la heri, Mungu awatangulie.
Ndio. Bismillah.
Pastor, mlango wa yule kijana, nguvu zake zipo pale.
Haina
Hiyo baba niachie mimi.
Ule mlango ukifungwa tu, yule amsharejea tena. Mnafanya chochote mnachotaka nyinyi.
Brother, shekhe.
shida.
Asante sana.
Mimi hilo niachie. Mimi nimepita nalo la mlango.
Sawa.
Brother, ingekuwa tupigane ngumi na mimi nikachukua uchawi sina. Maskini ya Mungu uchawi sina. Haya kuomba sijui.
Ustaz, huyu anaongea sana.
Hata kufunga mlango yeye sijui. Ha, mambo gani haya?
Wewe unaweza ukaelewa.
Kila la heri.
Haya.
Baba, inshallah.
Dalali huyu.
Bismillah.
Analeta udalali hadi kwenye maisha ya watu.
Nisikilize wewe, michongo mingine sio babu. Sio nisikilize.
Ah, sawa.
Hapa bacha msingi mimi na wewe kwa vile tupo sawa sasa. Mimi na wewe, mimi ninachokitaka msaada kutoka kwako ni huu. Nataka unisaidie wewe kuniombea. Wewe mbele kule unakuwa unatoa maombi. Nikifika pale nafunga mlango kwa tumemaliza. Umeelewa baba? Hilo ndio nataka msaada. Twende mimi na wewe, kazi yako mbele. Unaomba tu. Ukitokea pepo shetani, ukitokea nini, mimi nikifika pale nafunga mlango, akutana naye mtapigana huko, mimi naondoka. Si ndio hivyo baba?
Sasa nisikilize kitu kimoja. Kuna kitu natakiwa tukifanye, iko hivi. Pale nyumbani kuna yule kijana mwingine yule ana manywele manywele hivi. Acha yule mlevi mlevi yule cha pombe muda wote ipo haijielewi elewi anatingatinga tu. Yule anaitwa
Ah, yule mwingine yule. Okay. Okay, Joka.
ndio huyo huyo. Sasa yule naomba umshirikishe. Mimi nitakuwepo lakini kwa maombi. Sitakuwa kwenye mbinu ya nguvu. Kama nilivyotangulia kusema mwanzo, mimi nguvu nguvu siziwezi, ila nitakuwa kwa maombi. Nitachokifanya mimi nitakuwa nawaombea, lakini wakati tatizo tukio hilo nyinyi mtakuwa mlifanya.
Sikiliza, sikiliza. Yaani ni katika sehemu pasta umebugi step, yani nyinyi watu wa protocol mnafeli. Wewe unakuja yani wewe kweli na akili zako yani na utumishi wako umekuja kumwamini yule mvuta bangi. Ule ni mvuta bangi kama ule nkonye nikwambia sasa kuna kipindi ile mimi nilimpaga, nikupe kisa tu, nilimpaga kazi ya linde mimea yangu ile ya marjuani. Yeye akaenda kuilipua imadi harufu ije kwake yeye tu, yeye anavuta. Ndio ugomvi wangu mimi na yeye, simpendi kwa sababu yeye anaenda kumwamini.
Hebu nisikilize. Kwenye hili ni tatizo. Na mimi mpaka nafanya hivi kwa sababu yule kijana ndo wa kwanza kukaa pale. Si ndo mtu wa kwanza kumpeleka wewe pale. Anajua kila kitu na anaelewa kila kitu. Na kashakuja kwako soma la moja soma la mbili kukulalamikia hilo tatizo. Sasa yule unatakiwa ushirikiane naye kwa ajili ya kufanya kile kitu pale.
Kwa hiyo tukienda nikifunga, kwa hiyo tunabidi tumaanisha kwamba yule tunamteka hadi kumteka yule jamaa, si ndio?
Ah, sasa hilo swala la kumteka hilo sasa angalia namna gani mtaliweka, kwa sababu mimi kama nilivyosema nitasimama kwenye maombi.
Msikilize baba, wewe umemaliza. Yule bwana mkubwa, wewe naomba tufanye hivi. Kama utaomba basi nenda kae msituni kule kwenye ile mashamba pale yao ninakwambia ile upande wa pili. Wewe katulie kule kule. Mimi yule naenda kumteka, nampiga, namuumiza nikifanikiwa, lakini wewe mimi nachotaka mimi uni bless. Sawa eh?
Haina shida.
Uniombee, unipe baraka na kinachoenda na kwanza maombi yenyewe atanikuta huko huko mbele ya safari.
Mimi naenda kumteka yule. Sawa, wewe umemtaka yule mvuta bangi? Baridi.
Huyo atasaidia sana kwa sababu ni tukio la kutumia nguvu. Sasa mlevi hawezi kuwa na nguvu hiyo. Kijana anaongea sana. Asante Mungu.
Kama umesikia baba? Naomba tu unisikilize, naomba utulize akili. Si umenielewa? Baba, wewe hujanielewa wewe, ngoja nikuonyeshe kwa mfano labda ndo utanielewa. Nisikilize sasa. Hapa kama tuna plan. Nimesema ukifika pale, ukileta uzinguzi mdogo wangu tunazinguana. Sasa hivi sio sana kuchoma mazingira yale, sawa?
Haya, achana nayo, ashapitaga yale.
Ndio unisikilize vizuri sasa. Sawa?
Karibu, karibu baba.
Hii issue inatakiwa iishe. Narudia tena nililokuambia mwanzo.
Ndio.
Nimesema hivi.
Ndio.
Ukifika pale, kodi ya muhimu ya msingi
Na
ni kufunga ule mlango. Oh, hey, door closed, door open.
yeah.
One touch, one again.
Yeah, one touch one goal.
Oh, hey, one mistake, one goal.
Yeah.
Umeelewa baba mdogo?
Nakupata vizuri sana.
Kodi ya msingi ni kufunga Oya, baba ule mlango we mdogo wangu nisikilize, yule katindinganya yani katika watu ambao wamewavurunda, yani kayavurunda kweli kweli, yani taratibu yule kayavurunda, na yule kuyavurunda kwake yule jini yule paka jini.
Mlango.
Ni shaka watu na muita jini majunani. Yule shehe alivyotolewa pale ndo katoa ile kodi. Kodi ni mlango. Nyinyi siku zote siku mnaniambia oh mimi silali kwa raha sijui na nini. Sasa yule katindikanya kwangu, unatakiwa tufunge ule mlango baba. Uchawi upo pale.
Ngoja kwanza. Unataka kusema kwamba ule mlango ni mwisho wa matatizo?
Baba, wakina Nsiuka, wakina nani, wakina nini? Yaani yule uchawi uko pale. Nyinyi kama kuna siku mlikaa mkamsikia sikia anavyoongea ongea kuhusu ule mlango usifungwe, mchawi uko pale. Siri zote mimi ninazo hapa.
Sasa hapo nazidi kupata picha vizuri kwa sababu hata mimi mwenyewe wakati umenileta pale kuna kipindi niambia unaona ule mlango ule? Ule haufungwi na hujawahi kufungwa hata siku moja na usifungwe.
Sasa tunatakiwa tufunge. Wewe yule kaya vurunda tunafunga ule. Na mimi mpaka nakuita wewe msone dei ya leo imekaa vizuri. Oa yule pastor mnaokaa naye yule jini lile. Si umenyelewa ba mdogo eh?
Ndio.
Ile jini lile.
Ngoja kwanza. Ina maana yule yuko pamoja na yule baba mwenye nyumba au?
So kiivo mpaka jini. Yule ni mtu wa Mungu kweli. Babu kamtoa mtu kutoka kwenye gogo mpaka kwa raia kawaida. Wewe uogopi?
Masiara baba.
Wewe uogopi?
Kumtoa mtu kwenye gogo, kutoka kwenye gogo mpaka kwa raia wa kawaida.
Na huyo raia sasa ndo akatoa kodi kwamba tufanye nini?
Tufunge mlango.
Unakaeje ovyo ovyo sasa huyu ati wewe baba mdogo ukija kuletea kwa sasa hivi unajua tutakuja kuzinguana. Mpaka nakuita wewe unajua ni understanding. So unajua kichwa kimetulia, so unajua zile unavuta ndumu, ndo maana nimekuita.
Ameni, ameni kamkubwa. Ameni kamkubwa.
Na tukitoka hapa tukishamaliza hilo swali tunaenda kusonga ugali, so utani kiutani ni yaani ugali kwenye ugali, si ugali ndo kwenye utani.
Ya.
Vile vile najua mdogo wangu mambo yote tutakuwa maisha mimi na wewe. Ila yatindinganye.
Kaza hiyo. Mimi siwezi kuzingua. Yaani nikwambie kitu kimoja katika swala hili. Siwezi kuzingua kwa sababu tukishamaliza kutengeneza ile jambo pale mimi mwenyewe nitaishi kwa amani.
Nimesemaje?
Tusizingue.
Umeona sasa ushasahau. Nimesemaje ni kufanya nini?
Kufunga mlango. Tukishamaliza tunaondoka naye. Tunaondoka naye.
Baba, hem kuwa makini. Nimesemaje?
Unaenda kufunga mlango, ukishamaliza kufunga mlango namtia kwenye kiroba, tunaondoka naye huko.
Safi. Salute. Wewe ndo understanding. Ndio maana mimi nikakuelewa.
Yeah.
Kwanza ule mlevi vipi yule?
Yule jamaa mimi nimemwacha ndani kalala kwa sababu toka jana usiku alikuwa anakunywa tu anapiga piga mikelele huko. Alivyorudi usiku pale kalala, alivyolala mpaka sasa hivi sijamuona rafiki yangu.
Ile namba mimi ndo maana sasa sikuistua, ndo maana akili yangu yenyewe tulikadi kwenye maombi pale aligoma kwa sababu ulevi na maombi hayaendani.
Avie ndani. Achana naye yule.
Na ndo maana mimi nimekustua understanding.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Yule mlevi mbwa achana naye.
Achana naye alale tu.
Sawa eh?
Hana mchongo sasa hivi.
Nimesemaje?
Tunaenda kumtia kwenye kiroba, kwenye kiroba. Tunaenda kufunga mlango. Tukisha ufunge mlango.
Unatakiwa nisikilize kwa makini, tuliza akili bro.
Ndio. Unafunga mlango, unamkamata, unamtia kwenye kiroba, tunaondoka.
Ah! Landebesi. Anina. Ah! Baba mbona una hatai?
Eh?
Nimesemaje?
Tukafunge
Tukafunge mlango, tukafunge mlango. Nenda ukafunge mlango. Ukifika funga wewe mlango, mimi nakuwa nyuma yako, tunapitia kiroba kwa mzee Mwafilombe, tunabeba tunaenda kumzika ule mbwa. Nimesemaje?
Tunaondoka hapa, wewe utakuwa mbele, mimi nitakuwa nyuma.
Ah.
Ukifika pale unafunga mlango, unatia kwenye kiroba, tunaondoka naye.
Ah. Baba mbele wapi? Mimi nimekwambia mimi nitakuwa nyuma, wewe mbele.
Eh? Ah, wewe utakuwa nyuma.
Ah. Blaza, nikifika hapa sikize tena.
Eh.
Ukifika pale unafunga mlango, utakuwa mbele, mimi nitakuwa nyuma. Tunapitia kiroba kwa mzee Mafilombe pale pale pale, sio mbali.
Pale.
Unafunga wewe mlango, ukifika pale mimi nakuwa nyuma, akitokea namfunika. Nimesemaje?
Ah, nikafunge mlango. Tukachukue kiroba, tukamzike yule mbwa.
Ah.
Eh. Hapo unaonaje hiyo kaka?
Hiyo kaka.
Hiyo kali eh?
Hiyo kali.
Sawa.
Nimesemaje tena mwisho?
Niende nikafunge mlango, ukachukue kiroba, tukamtie kwenye kiroba, tukamzike huko.
Ah, kiroba tunaenda kupitia hapo kwa Mafilombe nimesema.
Baridi.
Ah, twatua.
Baridi brother.
Tatua twende. Baridi. Nimesemaje?
Ukafunge mlango, nikafunge mlango, nikafunge mlango. Eh. Eh, twende blaza.
Unaenda wapi? Nimesemaje?
Sasa tutaenda kufunga mlango, alafu tutamtia kwenye kiroba.
Ah! Ah, brother ni mwanangu. Mtuliza akili, kuwa understanding brother, usio kuchoma mandumu, yani kama kuchoma kipindi kile nimekwambia nenda kavute kidogo, umeenda kuchoma yote. Brother, nisikilize. Tulia.
Ndio.
Umetulia?
Nimetulia.
Uko vizuri?
Skanga.
Vizuri.
Vizuri.
Nimesema hivi, ukifika pale mimi wewe utakuwa mbele, mimi nitakuwa nyuma.
Eh. Eh. Ndio.
Utaenda pale utafunga ule mlango, mimi akitokea tu kombe namfunika vikombe vikombe kumzika.
Pale huko.
Nimesemaje?
Nikafunga mlango.
Ehe.
Eh, tukamtia kwenye kiroba tuondoke naye huko.
Ah, hiyo twende. Twende.
Mbali huko. Sawa.
Sasa sahau tena ba mdogo, mimi na wewe.
Ah ah, hiyo si nikafunge mlango.
Nimesemaje? Ehe.
Tukamtie kwenye kiroba. Twende naye huko.
Ah, hiyo sio huko.
Mbali huko. Nimesemaje? Tunamtia kwenye kiroba. Eh? Nini? Tia kwenye kiroba, alafu tunaondoka naye huko. Nimesemaje? Tunafunga funga kwenye kiroba tunakuondoka naye.
Unafunga kwenye kiroba unaondoka naye ndo nini? Unaenda pale kufunga mlango atangulia mbele.
Nini? Oya, mali. Tia mguu wewe babu, unashindwa kuona. Unaonekana hata kupeki mahindi uwezi babu.
Babu.
Mambo. Changamsha mali isigande hii.
Nyanyua huko.
Haya, tia. Tia.
Nyanyua huko.
Pia. Wewe hujai kuteka?
Mchezo wako.
Unajua watu wasiojulikana? Haujai
Ndo kama sisi. Ndo kama sisi.
Ndio wewe. Sasa tia vizuri sasa.
Ushahidi huo.
Kwa hichi kibakasha nacho tunazika.
Humu humu.
Sisi ndo wale tunaozika mguu kifaganzi.
Hatuachi kitu.
Haya. Mpita kumtusa twende.
Ni twisi sasa.
Wekavu ni?
Sasa watu mimi nambebaje sasa?
Ah, okay. Wewe yani tangia kitambo wewe mwanangu. Una mvivu.
Mbona nilaumu sasa?
Unachimbaje? Nimekwambia futi kuanzia 4000 tumeitwa 3000, tatu ndogo. Huyu jamaa vipi? Alafu siku nyingine sometimes mimi ndo maana natumaindiani hivyo hivyo kwa ndio hiyo hiyo.
Ushaanza kunilaumu juu.
Nimekula wapi? Nimekula wapi?
Hivyo hivyo.
Bahati. Nimekulaumu. Wewe vipi nimekulaumu?
Oa, hivyo hivyo blaza.
Haina noma. Bwana Pastor OG. Mimi nashukuru sana. Paka nashukuru. Bwana hapa nataka tukupe mrejesho huko bwana, sisi tushamaliza kila jambo. Yaani hapo unavyokuambia tumemchimbia kwenda chini futi 3000. Yaani ule kunyonyesha hivi kidole hivi anyoki. Mimi mwenyewe hivi tumeingia sisi watu sita hivi. So unajua mimi mwenyewe sina mtindo huu wa zamani, nilikuwa naingia sana kwenye kuibaiba. Kwa yule baba limeisha.
Sawa. Na natumaini kwa mrejesho wenu Mungu amesimamia jambo letu.
Amina.
Jambo letu limeenda vizuri
kabisa.
Watu wataishi vizuri.
Amina.
Amina.
Babu umesikia pumzi? Sawa? So pumzi yako huyu jamaa kwenye pumzi hapo jamaa huyu bwana mkubwa mimi mpaka na mind kwa sababu alikuja kukata yangu ya marijuana.
Hayo tu achane nayo.
Tunakuchalazia si kesi pastor unapata unabidi usalende. Wanasema nini kuungama si ndo kusalenda, unabidi usalende.
Ndio kama unajikujazia mizambi sasa mbele ya pastor.
Ndio hivyo. Basi bwana pastor mimi nashukuru sana.
Ndio.
Sasa so nashukuru mimi mwenyewe yani kiujumla nashukuru kwa sababu najua mpaka sasa hivi. Yani hapa nampata sister yangu mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe najua shemeji yangu anaishi kiboss. Mpaka sasa hivi nikipata wapangaji nikapeleka pale kesi kesi zile sipati. Mpaka sasa hivi tena nimepata jumba lile. Yani najua yani uostazi wangu utarudi tena ule mbabe, maana nilikuwa najiita ustazi mbabe, ila jamaa akaja akapindua pindu.
Basi wote tumshukuru Mungu. Hizo ndo nguvu za Mungu. Tumwacheni Mungu aitwe Mungu.
Sasa wewe umesikia nguvu za Mungu hizo. Mwacheni Mungu awe Mungu. Wewe leta ujifananishe na Mungu uje umie. Yale ujifananishe na Mungu uje umie. Unaelewa?
Mazara.
Wewe uone watu wa Mungu, watu wa Mungu hawadanganyi. Wakifanya kitu, wewe nimekwambia kumtoa mtu kwenye gogo.
Sio kazi ndogo.
Wewe uogopi. Sasa sema hapo.
Kuna usalama.
Ha? Jamani, hebu naomba niulize swali. Hivi nyinyi pale mnakaa wangapi?
Pale. Tupo watatu tu.
Tatu safi. Ehe, na yule mlevi mbwa mlimpa taarifa, tulisema tusimpe taarifa kwa mlango usifunguliwe huyu.
Taarifa hajapewa yule jamaa. Nini? Kusemaje?
Nyinyi, wewe, nyinyi mbona mnanichanganya nyie?
Nyanyasa mazingira ya maji. Wanajoka sasa hivi nimepata mbinu ya kupata maji. Kwanza chuo. Hapa vipi? Tiftifu tena. Au kwa wanataka kumchinja mbuzi, achelewe kutoa toa kafara, wanachinja chinja mbuzi. Sababu mwenye nyumba yupo. Jitenge juu. Fire. Oya. Makanga. Misonyo. Leo mbona tofauti? Mbona tofauti? Nimepiga hodi. Ni wa mwisho kusema kitu gani? Tifutifu. Sijapiga hodi leo ujue. Wamesafiri nini hawa? Amemtoa Makanga, amembadilisha baada ya kuona anaonewa nini, nataka amlete mwingine. Na tifu. Sasa leo papo kimya. Kimya. Mchungaji hayupo. Joka hayupo. Hi. Mwenye nyumba hayupo. Funga mlango. Kajisahau. Ndo maana Misonyo ameshindwa kufanya kazi. Kumbe mlango umefungwa. Dadeki. Au akinikuta. Chingili hapa alikuwepo nani? Hapa alikuwepo Chingili. Kwa sababu kwenye kesi kama hizi lazima mashahidi wa Yehova watakuwepo. Hapa alikuwepo Chingili. Mbona hajafungua mlango na kaukuta umefungwa? Kibamvua. Weka sita Banzo. Banzoka. Baba Levo. Baba Levo jamaa. Ba mwenye nyumba. Bamkwe. Ba mwenye nyumba Banzo. Ba Ubwela. Karanga mbichi. Tayari.
Mimi naitwa Banzo Banzoka, tunda ndogo sio kawia kuisha utamu. Usiniteme kwa karanga za kuonjeshwa. Ubaya ubwela, ukipiga la kushoto na piga la kulia. Sina kawaida ya kumwachia Mungu. Kudabila.
Kuna pambano nitakuwa niingie. Hayo mapambano yanahitaji watu.
Mzee kumbe vimo.
Huyu unajua nimempigisha mwenyewe shadow na nini.
Mambo ya China.
Ali issue imeisha kwa mbili mbili kwa mbili mbili.
Nikasemaje tena?
Eh?
Nimesemaje?
Wewe utaenda kufunga mlango, alafu utamtia kwenye kiroba. Utamtia kwenye kiroba.
Ah, brother ni mwanangu. Mtuliza akili, kuwa understanding brother, usio kuchoma mandumu, yani kama ulivochoma kipindi kile nimekwambia nenda kavute kidogo, umeenda kuchoma yote. Brother, nisikilize. Tulia.
Ndio.
Umetulia?
Nimetulia.
Uko vizuri?
Skanga.
Vizuri.
Vizuri.
Nimesema hivi, ukifika pale mimi wewe utakuwa mbele, mimi nitakuwa nyuma.
Ndio.
Utaenda pale utafunga ule mlango, mimi akitokea tu kombe namfunika vikombe vikombe kumzika Nimesemaje?
pale huko. Tutaondoka wote hapa. Utakuwa mbele, wewe utakuwa nyuma. Ukifika pale tunachukua roba tu. Tunachukua roba. Tunafunga mlango. Ah! Mpaka nitukana.
Okay, twende fresh.
Ah, hapana kwa kweli mpaka nimetukana. Brother, sorry. Ya mwisho ndio ya mwisho.
Ah, mimi sina kaa vizuri.
Action.